Zitamtukuza Mungu, si ndio? Hey, tupeane kazi. Mwenzako kama ni mtaalamu wa jambo fulani, mpe kazi, mpe, inapendeza.
Umoja katika Kristo.
Umoja katika Kristo. Umoja katika Kristo. Umoja ni ile hali ya kuwa pamoja. Tunaposikia neno umoja, maana yake ni hali ya kuwa pamoja au kushirikiana. Umoja katika Kristo ni ile hali ya kuwa pamoja au ushirikiano, hali ya kutokuwa zaidi ya mmoja, hali ya kutokuwa zaidi ya moja. Nasema umoja katika Kristo si umoja wa kushiriki tu, bali ni umoja wa kiroho. Andika maneno haya. Umoja katika Kristo si umoja wa kushiriki tu, bali ni umoja wa kiroho. Umoja katika Kristo si umoja wa kushiriki tu, bali ni umoja wa kiroho. Naomba nisikilize. Tumesoma habari hizi za Yesu mwana wa Mungu, na tumesoma sura hii ya 17 ya kitabu cha Yohana. Kitabu hiki kimeandika habari ya huduma ya Yesu kwa sehemu mbili tu, Yudea na Yerusalemu, sehemu mbili tu. Injili zingine hazikuandika yale ambayo yalifanyika mahala hapa, hazijaandika. Ndio maana injili hii ina tofauti, inakuwa peke yake. Kwa anaandika, Yohana anaandika huduma ya Yesu katika Yudea na Yerusalemu. Na kwa nini aliandika maneno haya? Ili watu waamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Yohana anaandika maneno haya ili watu waamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sikiliza, umoja katika Kristo. Yesu baada ya kumaliza kazi aliinua macho yake kwa Baba yake. Hapa ndipo sala ya Yesu. Hii ndio sala au maombi ya Yesu. Kwenye sura hii ndio maombi ya Yesu, sura ya 17 ya kitabu cha Yohana. Yesu anainua macho kwa Baba, anaomba kwa Baba yake, anamweleza Baba yake waliokuwa pamoja. Yeye hakuona fahari kukaa na Baba yake mbinguni tu, lakini akaona ulimwengu umeharibika, ulimwengu umemwacha Bwana, hivyo akaamua kushuka. Mwana wa Adamu akashuka, kashuka akae na watu, kashuka akae katikati ya watu. Kwa hiyo akashuka Yesu, na wakati Yesu ameshuka akakaa na wanadamu, akanywa, akachoka, akalia machozi, kila kitu alifanya wanadamu walichofanya. Biblia inasema akaomba, Baba, mimi sasa wakati umefika nitukuzwe, maana nimekutukuza duniani hapa. Duniani tumekuwa pamoja na wewe, pamoja na kwamba mbinguni tulikuwa pamoja na wewe. Ule umoja katika Kristo, umoja katika Kristo, ushirikiano wa kimbingu, ushirikiano wa utendaji wa kazi. Tulikuwa pamoja Baba kwako mbinguni, na duniani hapa nimekuwa pamoja na wewe, wala sikuacha. Kile ulichoniagiza ndicho nilichofanya. Yesu anaomba maombi haya. Hapa wakati umefika Baba, umetukuzwa wewe na sasa nitukuze, mwanao atukuzwe sasa, mwanao ainuliwe sasa. Wote ulionipa, wote niliwaweka pamoja, isipokuwa mmoja kati ya hao ulionipa kaingiwa na roho chafu, kaingiwa na roho ya ajabu ajabu. Ni Baba, naomba, siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu ulioharibika. Najua watachukiwa kwa ajili ya jina lako, watu watadharauliwa kwa ajili ya jina lako, Lakini Baba, naomba watu hawa wawe na umoja. Lakini umoja huu au ushirika huu si wa kushiriki tu, ni umoja katika Roho Mtakatifu. Watumishi wa Mungu, tuko pamoja? Umoja Yesu anaotaka ni katika Roho. Hatuwezi kuwa washirika tu, tunashiriki tu mambo mengine mengi, lakini katika ulimwengu wa roho tumetengana na Mungu wa mbinguni. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, kushiriki tu kanisani, kuwa mshirika tu, kushiriki tu na kuingizwa kwenye daftari la ulimwengu huu bila kuingizwa kwenye daftari la uzima wa milele, bado kuna kasoro. Kwa Yesu anaongelea habari ya umoja, na maneno haya yameandikwa ili tuamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa kanisa kama litaamini kwamba Yesu alitoka kwa Baba mbinguni, amekuja duniani hapa kuokoa watu, ni Mungu alishuka kuokoa watu, ni Mungu aliyekaa katikati ya watu ili watu waamini na wampokee huyo Mungu wa mbingu na nchi, na huyo Mungu wa mbinguni abadilishe maisha ya kwao. Sikiliza, ili neno linakuja tuamini, na tunapoamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, kuna kitu kinatokea kwenye ulimwengu wa roho. Kuna muunganiko wa watu wa Mungu waliokoka kwenye ulimwengu wa roho. Kuna muunganiko katika ulimwengu wa roho. Watu hawa wanakuwa na umoja, watu hawa wanashirikiana, watu hawa wana nia mamoja, maana kwenye ulimwengu wa roho wako pamoja na Mungu wa mbinguni. Tuseme amina. Maandiko yanasema ajitengaye na wenzake anatafuta matakwa yake mwenyewe. Kujitenga ukajiondoa kwenye umoja wa kiroho, maana yake umejitenga. Sikiliza mwanangu, watu wanaishi na dhambi leo, wanasema ni warokole, lakini wanaishi na dhambi ni mbaya kuliko. Yaani usithubutu kufanya hivyo, kwamba ukaishi ukaja kanisani ukawa mshiriki wakati unaishi na dhambi. Usifanye hivyo. Watu waliokoka wamejitenga na dhambi, wametengwa mbali, wamefanya kuwa washirika katika ulimwengu wa roho. Yaani wao katika ulimwengu wa roho wamefanya kuwa washirika wa mbingu, washirika na Yesu. Kwa hiyo hawezi kufanya dhambi. Siku zote wanasema dhambi inatenganisha mtu na Mungu, inafarakanisha mtu na Mungu, inamfanya Mungu akae mbali. Maanake umoja hautakuwepo, umoja wa kimbingu hautaonekana kwako. Tuishi maisha ya umoja na Mungu wa mbinguni. Baba, naomba watu hawa wako duniani hapa hapa, hawaondoki, ila ulimwengu utawachukia. Jamani, ulimwengu unatupenda, ulimwengu unatupenda. Unakopita watu wanapiga makofi, mlokole kapita hapa, mnaona hii? Wanaona mlokole ni kama mtu kapotea potea namna hii, japo kuwa katika ulimwengu huu tunaonekana kama tumepotea, kama hatueleweki, lakini kwa Mungu wa mbinguni tunaeleweka. Ndio maana tunatafuta ushirika na Baba yetu usiku na mchana, tunatafuta ushirika, kuwa pamoja na Mungu katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Hata tuombapo basi katika ulimwengu wa roho, Mungu asikie, Mungu aguswe. Yaani Mungu aguswe katika maisha yako. Mike nayo. Asante. Kwa hiyo Mungu aguswe na maisha yako. Unapoenda kwa Baba, Baba asikie, Baba wa mianga akuone, Baba wa mianga atembee na wewe. Jamani, hakuna kitu kizuri kama kwa ushirika na Mungu wa mbinguni. Acha wanadamu wakukatae, acha wanadamu wakubeze, lakini jitahidi kujiungamanisha na Mungu wa mbinguni. Katika maisha yako jitahidi kujiungamanisha na Mungu wa mbinguni. Mfalme Sauli Wakati Mungu amemkataa. Biblia inasema ilifika wakati akaenda Endori, akaenda kwa mchawi, akaenda kabisa kwa mchawi, amebeba na sadaka na watu wake, wakaenda kwa mchawi. Walipofika kwa mchawi akasema, tunakuja kwako, lakini tunataka utupandishie Sauli. Yes, tupandishie Samueli. Wakati huo Samueli alishakufa. Wanaenda kwa mchawi ili apande Samueli, ili aje amweleze Sauli. Maana Sauli sasa maadui zake wanampiga, watashambulia mambo mengi, mambo mabaya yanakuja. Shida ilikuwa nini? Ushirika na Mungu uliisha. Akaenda Endori, amefika Endori, Mungu akaruhusu roho ya Samueli ichipuke kupitia kwa mchawi wa Endori. Unaweza ukashangaa sana, je, Mungu anaruhusu kwenda kwa mchawi? Maandiko yanakataa, wala msiende kwa waganga wala kwa wachawi, lakini Mungu anaruhusu roho ya Samueli ichomoze huko kwa mchawi wa Endori. Mchawi wa Endori mwenyewe akalia, jamani, nimeona vitu vya ajabu, nimeona. Sauli anauliza, umeona nini? Nimeona mtu kama mzee hivi anafika, amekavaa nini? Yeye akajua huyu ni Samueli, akainama. Ile roho inatoka inamwambia, nini unanisumbua? Kwa nini kunitabisha? Mungu alishakuacha. Mungu alishakuacha. Na ufalme wako kapeleke kwa jirani yake ambaye ni nani? Daudi. Ukiachwa na Mungu mama yangu, ukiachwa na Mungu kijana wangu, utahangaika kuomba wala Mungu hatasikia, maana Mungu amekuacha. Sauli akaachwa na Mungu, Sauli akakaa pembeni na Mungu, lakini shida ilikuwa nini? Alifanya dhambi, alifanya dhambi. Kutii ni bora kuliko vitu vingine. Kwa hiyo akapata shida kwa sababu gani? Alifanya makosa mbele za Mungu. Ushirika wake na Mungu ulivunjika. Unapofanya dhambi unavunja ushirika na Mungu, unabaki peke yako. Mungu alishakuacha. Sikiliza, mtu mmoja alikuwa anaitwa Samsoni mwana wa Manoa. Samsoni alizaliwa kwa maajabu ajabu, si ndio? Alikuwa na nguvu za ajabu. Aliua Wafilisti kwa taya, kwa mfupa wa taya la punda, anapiga Wafilisti maarufu anakufa. Samsoni akaua maadui zake kwa nguvu za ajabu na silaha za ajabu ajabu. Maana alikuwa na nguvu ya kimungu, sio yeye. Mungu alikuwa pamoja na ushirika na Samsoni. Wakati alipotoa siri ya nguvu zake, akasema, mimi tangu kuzaliwa kwangu wembe haujapita kichwani pangu. Maana yake tangu kazaliwa hajanyolewa nywele zake, maana alikuwa mnadhiri wa Mungu. Na vile vishungi vilikuwa saba kwenye kichwa chake, maana yake alikuwa na roho saba za Mungu katika maisha yake. Sasa wakati siri alipoitoa kwa adui yake Delila, akanyolewa vile vishungi, ile nguvu ikamtoka. Biblia inasema nguvu ikamtoka Samsoni. Sasa Delila akamsurua Samsoni, Wafilisti hawapo anafika. Akasema nitatoka kama kawaida yangu nipate kupambana. Alipojinyosha hana nguvu, nguvu imeisha. Ile nguvu imeisha. Wakamkamata Wafilisti, wakapeleka kwenda kusaga ngano, wakamtoboa na macho. Sikiliza, ukiachwa na Mungu utabaki tu, ngoja mimi toka shetani, toka, toka Baba, katika jina la Yesu, mimi katika ulimwengu wa roho. Kumbe Mungu alishakuacha, wala huna nguvu ya Mungu. Ni hasara. Tunatafuta ushirika na Mungu, Filipo. Ushirika na Mungu wakati wote tunakuwa katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa kwenda mbinguni, ulimwengu wa utukufu wa Mungu, kama tutabaki na ushirika na Mungu. Yesu anaomba maombi haya. Baba, siombi watoe hapa, siombi waondoke, ila walinde na yule mwovu. Naomba wawe na umoja kama mimi Baba tulivyo pamoja. Kile Mungu ulisema mimi alifanya. Ndio maana Yesu anasema nafanya lile linampendeza Baba. Full stop. Yaani mtu wa Mungu aliyeokoka vizuri hufanya kile kinachompendeza Yesu. Hawezi kufanya mambo ya kwake mwenyewe, anafanya lile linampendeza Baba yake wa mbinguni. Hayo ndio maisha ya mtu aliyeokoka.
Tuwe na ushirika, tushirikiane. Mshike mkono ndugu yako, muangalie, mshike tu mkono. Mwambie ndugu yangu tushirikiane kwenye ulimwengu wa roho na mwili. Mwambie bado tuko duniani hapa. Hapa hapa maandiko yanasema tuyatimize mapenzi ya Baba. Baba, hatuwezi kutimiza mapenzi ya Mungu tuko mbinguni. Hapa hapa mapenzi yako Mungu yatimize hapa duniani kama wapi? Kama mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Hebu fikiria hilo neno. Sio maneno maneno tu. Wakati ule Yesu yuko darasani anafundisha watoto wake kusali. Wanafunzi wanafundishwa na Yesu kusali. Anasema sasa salini baba yenu, anasema salini, anafundisha wanafunzi. Sasa Bwana ya baba, hata kusali hatujui. Tunaomba leo tuingie kwenye darasa. Yesu akamwambia sasa wanangu, salini hivi. Sasa anasema sasa salini hivi. Baba yetu, Baba yetu uliye mbinguni, uliye mbinguni, jina lako, jina lako litukuzwe. Wanarudia, utakalo lifanyike kule mbinguni kama duniani hapa. Maana yake nini? Ushirika mzuri na Mungu. Kwa usijione wewe hapa, ukiwa hapa umejificha Kisesa, uko Iseni Bondeni, uko Mahuri, ukajificha ukafanya kinyume na mapenzi ya Mungu, utakuwa umekosea sana. Kwa mimi niwapo popote natunza ushirika wangu na Yesu, natunza umoja wangu na Yesu. Lengo ni nini? Niyatimize mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Yesu anasema Baba, nimekutukuza hapa duniani, mimi nimekutukuza. Wewe unamtukuza nani hapa duniani? Una ushirika na nani hapa duniani? CWI CWI. Tulieni sasa, mtulie. Mshika mdomo hapa, shika mdomo, usiongee, shika, alafu nanisikilize. Mungu abariki hawa jeshi kubwa. Kuna wanakwaya humu, kuna masoloisti humu, kuna wainjilisti humu, walimu wako humu na mitume wako humu, si ndio? Na wachungaji wako hapa. Piga makofi, piga makofi kwa Yesu. Kuna mtaalamu mmoja anasimamia huduma za uzazi, anasema yaani baada ya miaka michache watu tutakuwa wengi sana Tanzania. Kwani anataka tuwe wachache? Yupo jamaa mmoja anaitwa Kafurera, wamempa kitengo fulani. Sasa watu wasizani. Anasema baada ya muda wa Tanzania watakuwa hata wao wengi, waachie mapori. Wameng'ang'ania mapori hata sungura hawamo. Waachie wagawie watu wakalime. Si ndio maana yake? Wao unafikiri ile sensa ya miaka 60 na sasa tunalingana? Maana wanang'ang'ana na wale wa Tanzania wa miaka 60. Ile sasa hivi wa Tanzania wengi sasa kama hao wakikua na wengine bado wako kwenye matumbo yenu. Wanalia nipishe niingie. Haleluya, haleluya. Haleluya. Yes. Yeah, muzae mkaongezeke na kuijaza nchi. Ni mpango wa Mungu basi. Wewe ukikataa kuzaa unakuwa kinyume na Mungu wewe. Acha hiyo mchezo. Zaa. Biaraki. Wewe usingezaliwa ungekuwepo hapa. Si mama yako alikuzaa ndio ukawepo hapa. Na wewe zaa. Haleluya. Hakuna kuogopa kuzaa, kubyala. Niliona dada mmoja hapo Red Cross miaka ya 90 na kwa 95 nafikiri. Aliletwa, alitokea Igudija hapa anakwenda kuzaa. Yaani mume wake mpaka anachukua mkuki ndo anazaa. Alitoka Mduki hapo hospitali. Mduki, mnasi vijana wanasema Mduki, Mduki analia na tumbo liko hivi. Sasa mume wake mpaka achukue mkuki anamwambia, "Sasa nitakumalizia hapa hapa." Hiyo nayo ni shida. Unafukuzana. Angalia, ni unaweza kama mwanamke sio anazaa, kaa mbali. Anaweza kukupiga kofi. Temo, unafikiri hawa wakiumauma nani kaa vizuri. Unapigwa kofi. Haleluya mama. Kila mama na staili yake ya kuzaa. Kila mama na staili yake za. Nilimwona mama mchungaji siku moja anataka kuzaa, tunakula ugali, alafu anakuwa anamenyea hivi miguu. Kumbe utungu anameza tonge huko miguu anamenyaminya hivi.
Haniambii kwamba na nani, hamsemagi, hamsemi ng'o kwamba sasa hivi uchungu umefika ng'o, hamsemagi, mnajifanya wajanja. Lakini nikasikia katoto ng'ang'a, kumbe ripota, nikamwita dadangu, njoo msaidie. Hakuna hata cha hospitali wala nesi, akazaa mwenyewe. Sasa hivi kidogo tu hapa nipeleke Bugando mpaka siku 6. Ndo anajifungua siku ya 7. Jamani, haleluya!
Amen.
Wanawake wa Kiyahudi walikuwa na ushirika na Mungu, walizaa bila nasi, bila nesi. Wanawake wa Kiyahudi anazaa mtoto anafyatua. Leo sijana chakula chenu mna wewe uko mimba unakula chips, chips kavu, mayai. Si chips kavu tu. Utapata wapi nguvu ya kusukuma mtoto? Tabia kusukuma kama mbuzi. Chakula ndio kinafanya mlegelegee chakula. Mule ugali hata wa mtama we kula tu. Watu wa Musoma wanakunywaga na uji wa mtama. Mwe mnakunywa na uji wa mtama, unapata nguvu na damu nyingi. Haleluya. Unajua tuko hapa tunaenda na ya rohoni na ya mwilini. Unaweza ukasema kwa Baba katika jina la Yesu, hunywe maji utaisha. Maji tu yanakumaliza maji. Wewe Baba Mungu, Baba. Lakini ni mvivu wa kunywa maji. Unakunywa robo glasi, utakufa na magonjwa. Nakueleza. Wewe kubali kwenda kukojoa kojoa ndio uzima wako. Bugia maji mengi, huo ndio uzima wako. Mchungaji, nakunywa glasi moja tu kwa siku kanusu, utakufa na magonjwa. Nakueleza. Utapata mawe kwenye figo. Ile chumvi itaganda, mwisho mawe kwenye figo, chumvi imeganda. Maana yake uendi kukojoa. Na UTI zinakuwa nyingi kwa sababu hiyo. UTI inasababishwa na mtu kukaa na mkojo muda mrefu bila kwenda kukojoa. Wale wadudu wanazaliana. Unakwenda kukojoa mkojo utafikiri ile si nini, si dawa gani imechanganywa, alafu ndio mkojo wa mtu mzima. Na UTI lazima iwe kubwa. Mshike jirani yako mwambie ujifunze kunywa maji mengi. Hiyo ndio tiba yako sasa. Tuhubiri lakini na maji tunywe, wazee wa kanisa. Hiyo ndio tiba. Hatuko tu hapa kwa sababu na maji msinywe tu. Ndio kuna kipindi hata mimi hapa nikiwa kwenye kufunga hata maji sitamani. Nawaeleza kweli, ninakaa bila kunywa maji muda mrefu. Lakini shida gani? Niko kwenye maombi, nitafanyaje? Mimi nimwambia Bwana, mimi yani maana yake nafunga kutwa nzima. Nasema Yesu alikwenda kufunga siku 40. Maji imeandikwa wapi kwamba Yesu alikuwa anakunywa maji? Imeandikwa kwenye Biblia kwamba hakuna chakula ila maji alikuwa. Sasa unakwenda kufunga na maji naacha kufunga. Sasa hayo ni mambo ya kiroho. Lakini ukiwa unautandika ugali na maji yatandike mengi.
Amina.
Jamani, tuko pamoja? Kanisa la watu lenye afya sinalo zuri jamani. Mnakwenda kupima wote UTI 182. Chini si ya ngapi? UTI. Na mwingine tena 80 na ngapi? UTI. Kanisa linakuwa na watu wenye UTI wote. Wote UTI. Kunyweni maji mengi, afya ya mwili nayo ni muhimu. Hatuwezi kumhubiri Yesu na uweza wake kama sisi ni wagonjwa wagonjwa. Lazima tumseme Yesu tukiwa na ushirika na Yesu, lakini na miili yetu na afya zetu ziwe safi. Haleluya. Tunahitaji afya Bwana. Sasa Mungu anaweza kumponya mtu aliye na ushirika na yeye. Kama Baba, ninaumwa, mgongo naumwa, naomba uniponye nikahubiri Injili Bwana. Naomba Baba uniponye nikahubiri Injili. Mungu anasikia Bwana. Umeomba uzima ukahubiri Injili. Ni mizuri kama nini? Miguu yao wapelekao habari njema mizuri sana. Sasa kama ni mizuri miguu yao wanapeleka habari njema, maana yake wana ushirika na Mungu. Lazima Mungu awaponye na magonjwa. Biblia inasema Yesu anaomba, Baba naomba watu hawa watukuze, wakutukuze wewe duniani. Kazi yetu tunapokuwa pamoja na Yesu tunamtukuza Mungu hapa duniani. Yaani watu wakimuona Musa, watu wakimuona Isaka, wanajua kweli hao watu wana Mungu, wana Mungu. Unajua ndugu zangu, sikilizeni. Hakuna kitu kibaya kama kanisa hili.
Sura ya Yesu kwenye maisha yao, wana maneno ya Yesu kwenye huduma zao, wana maneno mazuri ya kushauriwa kwenye vinywa vyao. Kwa nini? Wana umoja na Yesu. Baba, naomba pamoja na ulimwengu unabadilika, watu hawa wanachukiwa, watu hawa watapendwa duniani, lakini naomba uwalinde Baba, nao wawe na umoja na waombea kama mimi na wewe tulivyo na umoja tangu nimekuwepo duniani, hukuniacha Bwana. Unajua siku ile Yesu anawekwa msalabani, analia Eloi Eloi lama sabakithani, inatafasiriwa kwa maana ya Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Maana yake Mungu alivunja ushirika na Yesu, akamwambia Yesu, sasa nakuacha kwa masaa tu kama matatu. Mungu akageuka upande, akamwacha peke yake Yesu, ushirika ukaisha, akabeba dhambi za ulimwengu. Wakati Yesu anabeba ule mzigo wa dhambi ya Kiloma na dhambi ya Mama Ntambo, kukawa giza masaa matatu. Mungu amemwacha, kwa maana analia Eloi Eloi lama sabakithani. Jamaa akasema jamani, muwahi huyu mjanja huyu, maana alisema baada ya siku tatu atajenga tena. Huyo jamaa muwahi. Wakachovya siku, wakachovya madawa fulani ya kumfanya afe polepole, wakaenda kusogeza pale, wanasogeza pale, muwahi, anamuita Elia, anamuita Elia, huyo jamaa anamuita Elia. Lakini maajabu, walipoenda kwa Yesu, wakati wanavunja miguu, walikuwa wanavunja miguu, sasa inaposogea kwenda Sabato ianze, wanavunja miguu ili mtu afe haraka. Walienda kwa Yesu, wakati wanataka kuvunja mfupa wake, wakakuta amekufa Yesu. Yesu alishakufa. Wakashusha msalabani Yesu. Hakuvunjwa mfupa Yesu ili maandiko yatimie. Walipoenda tuwaishe mjanja, tumwaishe afe upesi, wakamkuta Yesu amekata roho. Yusufu Arimathaya aliomba mwili, na waomba mwili wa huyu mjanja, mimi nikauzike. Yusufu wa Arimathaya akaomba mwili wa Yesu. Nini kilisababisha aombe mwili? Alikuwa na umoja na Yesu. Alimjali Yesu, alitembea na Yesu. Ukiwa na umoja na Yesu, utamtetea Yesu popote pale. Utamtetea Yesu usiku na mchana, utamtetea Yesu kwamba mimi na Yesu siwezi kumwacha. Waimbaji wetu hapa wanaimba ni mimi na Yesu kama maji na nini, kama samaki na maji, si ndio? Akitoka ndani ya maji kafa, hana uhai tena. Kwa hiyo mtu aliyeokoka vizuri, mwenye ushirika mzuri na Yesu ni yule anayefanana na samaki na maji. Yaani anajua nikitoka kwa Yesu nafa, nakufa. Kwa atang'ang'ana kuwa na Yesu kwa sababu ana ushirika mzuri na Yesu. Hataki kutengwa na Yesu, hataki kuachanishwa na Yesu. Yeye ameshikamanishwa na Yesu mpaka umilele wote. Jamani, tuna rafiki ambaye anatupenda, anasema hata ungeenda kaburini Yesu hakuachi. Anasema tukifa na Bwana tutafufuka na Bwana. Yesu hatuachi Bwana. Yesu ni wa ajabu. Umoja, ushirikiano na Kristo katika maisha yetu. Nimeokoka, lazima nijali kuwa mshirika na Yesu. Tuacheni maneno wanangu, usiacheni. Acheni maneno. Hata kama mtu anakuja hapa ameokoka, mwambie hapa Yesu yupo, ukiamini shida yako itaisha. Acha vidogo vidogo vimakosa, acha vidhaifu vya watu. Zungumza si nani nani, mama nani, Musa yuko hivi, yuko hivi, havisaidii lolote. Zungumza habari za mwanaume Yesu peke yake. Mweleze mtu habari za umoja na muunganishe yeye kwa Yesu, utapata thawabu kwa Mungu. Hiyo ndio kazi ya kanisa. Kanisa lazima likubali ushirika kwenye Injili. Tunashirikiana na Yesu kwenye Injili. Wewe ni miguu ya Yesu, wewe ni macho ya Yesu, wewe ni mdomo wa Yesu. Kuwaleta wengine kwa Yesu, kuwaleta wengine kwako. Lazima tuwe na ushirika na Yesu kwa kila kazi za kwake Yesu. Yaani ukienda sokoni pale ukaambia watu Yesu anaweza, Yesu anaokoa, Yesu anaweza, anaweza kubadilisha maisha. Wewe una ushirika na Yesu, una ushirika na mbingu katika ulimwengu wa roho. Hupotezi, upigi kelele hovyo. Sasa hivi wewe watu walitumai labda leo tungekuwa tumejaa kanisa. Mpango wa Mungu uache. Wale waliokuja hapa, Mungu amekusudia kuja Mmeona tumeombea ule uwanja, mmeona? Hata wale wanakuja nyuma yetu nafikiri mlikuwa mnawaona. Yaani hapo tulikuwa tunamaliza mizimu na vikao vya kichawi kwa siku 10. Hizo siku 10 msifikiri tumecheza tu pale. Yaani kwenye ulimwengu wa roho tumebomoa mabaraza ya kichawi wanaoketi kwenye hiyo uwanja. Huo uwanja wanatumia gati, wanakutana hapa, wanakutana pale Waigee hapo, wa kule Mwahuri wanakutana wapi? Hapo kwenye ule uwanja ndio tunakutana. Uwanja wanakutanaga na wao, ndio wanaketi na wenyekiti wanakuwepo, wanafanya mambo yao kwenye viwanja kama hivi. Sasa tumeingia hapo, tumepiga hiyo anga, tumepiga hiyo anga. Wengine wanaokuja mtaona mambo wanateleza. Jamani, tuko pamoja, mpigie Bwana Yesu makofi. Nazungumza habari ya kuwa na ushirika na Kristo, umoja katika Kristo. Umoja mama, wanasema Waswahili, umoja ni nguvu, utengano ni nini? Yes. Kama tukiwa watu 6 7 tutafanya kazi kubwa, hata kama ni shamba kubwa tutamaliza. Kristo ya mwanangu upo. Hey, sikiliza haya mambo. Ushirika na Mungu. Yaani tukiwa na ushirika na Mungu, kanisa litaongezeka, kanisa litajaa. Maana yake nini? Tutamletea watu Yesu. Unajua iko hivi, hata matendo yetu tu yanahubiri kuliko hata maneno. Matendo tu. Matendo tu yanahubiri. Jamani, matendo yanahubiri. Matendo yanahubiri. Yaani matendo ya mtu, maisha ya mtu, ule muonekano wako binafsi ni ibada tayari, ni mahubiri tayari. Ukiwa mwenye mizaa mizaa, wanajua yule pasta mwenyewe mizaa mizaa, inawezekana huyu hovyo hovyo tu, hovyo hovyo, haeleweki. Yaani ukifika pale pasta mambo, washirika wanaambiana kama mambo ni mchungaji wao, pasta mambo, na anasema poa. Washirika hao, vipi mwanangu, mambo? Oya mwanangu. Yaani pasta anasema oya mwanangu. Kuna maneno mengine waachie wenyewe. Filipo, achia wenyewe, sio wewe. Sisi tumetengwa na Kristo, tunaishi na Kristo katika ulimwengu wa roho. Lazima tumuonyeshe Kristo hata kwa matendo. Jamani, haleluya. Nazungumza habari ya umoja katika Kristo, lakini si umoja wa kushiriki tu, ni umoja katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu, yani ushirika wa moyoni. Priska, ule ushirika wa moyoni. Moyo wako uko wapi? Moyo wako unashiriki pamoja na Bwana? Moyo wako uko pamoja na Yesu? Moyo wako unatembea pamoja na Yesu? Moyo wako umeendana pamoja na Yesu? Au uko pembeni? Kwa huo ndio ushirika wa moyo. Ushirika wa moyo na Yesu. Umeshikamanishwa na Yesu kwa moyo. Kwa mambo mengine haya hayawezi kusumbua. Wangesema, wangekuchukia, wangefanya nini, hayakubabaishi. Maana katika ulimwengu wa roho umeunganishwa na mbingu. Haleluya. Yaani unatembea huko hapa, wanakuona huko duniani hapa, lakini moyo wako uko kwa Bwana. Moyo wako umetulia na Bwana. Hata unapoomba unamsikiliza Roho anasema nini, sio wewe unataka nini. Roho anataka nini? Mtu mwenye ushirika na Mungu huwa anasikiliza Roho anataka nini, Roho anakusudia nini. Huyu mtu ana umoja na Kristo, ana umoja katika ulimwengu wa roho. Jamani, Biblia inasema hata kama japo tunatembea kwa mwili, mwili huu tunakwenda yara, lakini hatuwezi kufanya vita kwa jinsi ya mwili. Vita vyetu, silaha zetu zina uwezo katika Mungu, lakini katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Naomba kanisa hili tushirikiane, tuwe na umoja. Niliwaambia siku ile, tukiwa na umoja hakuna cha kutushinda. Hakuna cha kutushinda. Wewe usijidharau. Tatizo la watu wengine wanajidharau. Tukianza hata hii, jamani tumalize ile vumbi. Ya mchungaji anasema tu, sisi wengine maskini. Nilikuwa na kikao cha ndugu siku moja jana tu, nilikuwa na kikao cha ndugu Sumbi huko. Mimi upande wa mama yangu nimekuwa sijawahi kupelekwa kwenye kikao cha ndugu wa mama yangu mpaka nimekuwa kabisa, nimezaa watoto. Nilikuwa sijawahi kwenda kwa ndugu zangu upande wa mama. Upande wa baba okay, lakini upande wa mama yani nilikuwa siwajui. Hakuna siku mama anasema twendeni kwa ndugu zangu tuna kikao, hakuna. Mpaka nimeota.
Mimi nikakaa siku moja nikasema, hivi ukoo upande wa baba tu mimi naenda hivi, kwa mama hakuna ukoo. Niliwaita mimi nikawatafuta tafuta, nikawatafuta mwenyewe, nikawatafuta, nikawaita hapa nyumbani kwangu hapa. Wakaja, bahati nzuri Mungu akaitikia, wakaja wengi. Nikakaa nao. Yale nilikuwa nimepanga mwenyewe kuwaeleza, nikawaeleza moja, nikawaeleza mbili, maono yangu, maana nawaita wao maono yangu. Leo ukoo mkubwa mpaka unashangaa. Ukoo mkubwa unashangaa. Lengo ni nini? Nitafuta umoja huu wa mwili, kwamba mama yangu yeye hana ukoo, kumbe ana ukoo mkubwa wa ajabu, ila hawakuwa pamoja, ila hawakushirikiana. Kwa ni nani awezaye kufanya hivi? Nasema sasa wana nguvu, wakiamua kufanya kitu wanafanya. Wana nguvu. Wana nguvu. Mpaka wanasimama wale wazee wanasema kwamba tunamshukuru mchungaji, wanaita mchungaji. Hata wajomba zangu hawaniiti na kila kitu aombe kwanza mchungaji. Ni mtoto wao, lakini wanaheshimu jina la uchungaji. Na waombea kwanza, Baba Mungu wabariki hao watu, waache ulevi na pombe na mabangi na wizi. Naanza kuyalani yale maroho. Kuyalani maroho hayo, wewe mwenyewe una muunganiko na Baba yako wa mbinguni. Huwezi kulana roho za ukoo, ukaziondoa roho za ukoo, ukazivunja roho za ukoo kama huna umoja na Mungu wa mbinguni. Hakuna uwezo. Ndio maana tunaenenda katika mwili, lakini vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Tunaweza kuvunja na kuharibu kazi za shetani. Umoja, umoja una nguvu. Sasa kanisa kama hili la kwetu hapa, usijidharau. Tuko wengi hapa. Tukiamua kufuta hili vumbi hapa sasa vigae mpaka mwisho. Kwa mwezi wa 8 tunafuta. Sasa tatizo wanangu, wengine Jumapili mlikuwa hampo, lakini hata leo mmekaa tu. Wengine si mlikuwa mpo kabisa. Jumapili tunafanya changizo. Mlimwahidi mwenyekiti wetu Jumapili mtaleta. Anaita watu Jumapili mtaleta. Ziko wapi hela? Hamuna. Kwa mlikuwa mnamdanganya, mnaidanganya madhabahu. Iwe wabonaki. Mkama simu. Eme mkama simu. Jamani, si mimi ni wa lugha zote. Hata ukiwepo Mchaga hapa, shimboni washi. Mama huyo ni msalimie. Saita. Na isaitia. Sasa. Amen. Opaki Yesu. Amen. Mzee karibu. Wewe Msubi au Mwangaza. Huko Karagwe sehemu gani? Pale mjini. Ngara sehemu gani? Mgarama. Sawa. Unavuka kidogo Ngara. Unateremka kama unaenda wapi, Burundi au unaenda Benako? Kama unaenda Kabanga. Karibu. Nyegera waitu. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kamwene. Haleluya. Mjue kanisa hili sio la lugha moja, sio la kabila moja. Ndio uzuri wa kanisa. Kanisa liwe na kabila nyingine, sio kubaki kanisa la kabila moja tu. Sisi wa nani Wasukuma wa hakuna cha mtuzu wala wapi. Liwe na makabila mengi. Ndio maana ya kanisa Yesu na makabila yote. Sipige makofi Filipo. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe sana. Yesu akawakusanya wote, makabila yote chini ya mbingu yote. Ndio maana aliwekwa hivi, akawakusanya wote. Wote aliwakusanya Yesu. Yote aliwakusanya, wote aliwakusanya. Wote akawaita kwake. Waje kwake, alafu awapeleke mbinguni. Akawakusanya wote, wote akawakusanya. Waje kwake, wote, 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 dunia yote akawakusanya. Akawakusanya wote waje kwake, alafu awapeleke kwa baba yake. Ndio maana anainua macho kwa baba yake, anaomba, Baba, nakushukuru kazi ulionipa, uliokuwa umenipa duniani nimeifanya, nimekutukuza wewe Mungu, nimekutukuza baba yangu. Lakini hawa ulionipa hawa, kati ya hawa wote moja tu, moja tu, moja, moja, umoja tu ndo kapotea. Lakini kapotezwa na nini? Kupenda shekeli. Anamuuza Yesu kwa shekeli, kwa Vipande 30 vya fedha. Yuda kamuuza Yesu kwa tamaa ya pesa, kwa vipande 30 vya fedha. Lakini baada ya kuona mateso, Yesu kateswa pale msalabani, akayaona yale maumivu, akaona zile shida, alirudisha zile pesa kwa makuhani. Akamwambia, narudisha hizi hela. Wakasema hatuwezi tena kuzipokea. Alizirusha Yuda, akazirusha. Ametoka pale, Biblia inasema akaenda kujinyonga. Na wenyewe akanunua konde la kuzikia watu, hawakuziweka kwenye mfuko wa hazina, wakazibeba wakanunua eneo ili wazikie watu. Zimewashinda kuzirudisha kwenye hazina, kwenye sanduku la hazina, maana zimemwaga damu isiyokuwa na hatia. Sasa usimwage damu isiyokuwa na hatia, usimwage damu, usimwage damu. Kama umeamua kwenda kwa Baba, kama umeamua kwa mshirika na Yesu, usimwage, usimwage, usimwage hata kidogo. Usisaliti damu za watu, usiwapeleke watu motoni. Wajenge, waimarishe, ili waingie kwenye umoja na Kristo, utapata baraka. Nimesema umoja wa katika Kristo, sio umoja wa kushiriki tu. Mama yangu, kushiriki, mimi nashiriki tu. Wewe umeokoka, mimi naingia tu kwenye kanisa nashiriki, lakini hujaokoka, hujafanya ushirika mtakatifu na Yesu, una hasara kwenye ulimwengu wa roho. Lazima ujiungamanishe na Yesu katika vitu vyote. Jiungamanishe na ufalme wa Yesu katika ulimwengu wa roho, ili uyaone mazuri ya Yesu, ili uyatende mazuri ya Yesu. Huo ndio ushirika wa kimoki, yani toka moyoni, toka moyoni, na dhambi haitasema kwako kamwe. Sikiliza, kushiriki tu hakutoshi kama bado hujaacha dhambi, hakutoshi. Tuache maugomvi ndugu zangu, tuache vitu vya hovyo hovyo, maneno mabaya, maneno ya mizaha. Acha, umeokoka. Acha maneno ya mizaha, acha matamshi mabaya, acha. Tumeitwa, umeokoka, wewe umeunganishwa katika ufalme wa Mungu. Acha vitu vibaya, acha. Acheni dhambi, wana wa Mungu, acha dhambi. Kama tunataka tumuone Yesu kwenye maisha yetu, acha dhambi basi, tutamuona Yesu. Zaburi ya 133 ni mistari michache tumalizie hiyo. Zaburi ya 133 mstari wa kwanza na tatu. Ni mistari mitatu tu. Anasema nini Daudi hapo?
33.
133 mstari hiyo ni mitatu tu. Soma hiyo mitatu tumalizie.
Biblia inasema hivi: tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu akae pamoja kwa umoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao milimani pa Sayuni.
Ndio. Ndio.
Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Kujaribu kubuni na kutengeneza umoja bandia kwa kutumia mikutano, matamasha au kuunda ushirika, unaweza kusalitika. Kuna watu leo wanajitahidi kuunda vyama vyao, kuunda vitu fulani bila Mungu katikati yao, matokeo wanasalitiana. Kujaribu kuunda umoja huu kwa kupitia mikutano na vitu na mikutano na mambo mbalimbali, nasema bila Mungu hakuna chochote. Bwana asifiwe, wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Sema tazama ilivyo vema na kupendeza mbele za nani? Za Mungu na wanadamu. Kama watu watakaa pamoja, lakini ukawepo umoja. Yaani ili watu wabarikiwe, ili watu wazione baraka za Mungu, wakae pamoja, lakini wawe pamoja, wanie pamoja katika ulimwengu wa roho. Inasema ndipo Mungu anapoziamuru baraka ziwaguse watu hao, maana wako pamoja na yeye Mungu wa mbinguni. Unaweza ukaombewa sana ndugu yangu, unaweza ukaenda huku na huku ukaombewa na manabii, ukaombewa na wachungaji na mitume. Kama huna umoja na Kristo utasumbuka bure tu, utasumbuka bure tu. Magonjwa mengine yanaponywa kwa sababu ya haki ya mtu. Yaani nasema Mungu anaondoa magonjwa kwa sababu ya haki yako, anaondoa magonjwa, anaondoa mikosi kwa sababu ya maisha yako na yeye, anaiondoa mikosi, anaondoa balaa.
Mimi ni fulani, naitwa Raila sijui nani nani, lakini niko single. Wewe unasemaje? Anauliza unasemaje? Uanze kuingia kwenye mtandao, mtie moyo. Amba Mungu Baba nipe muda. Haombi Mungu nataka mahusiano mazuri na wewe kwanza. Anaona kile basi. Ushirika na Mungu hautangulizwi, anataka mambo yake yaende vizuri. Ndio watu wanaomba usiku na mchana. Sikiliza, tazama kwa kanisa kama Bujora, kwa watu waliotoka hapa, tazama ilivyo vyema na kupendeza. Hawa ndugu waliokuja kwa Yesu, ninyi nyote, sisi sote tuliokuja hapa, tukae hapa, lakini kwa umoja. Yaani ndio nasema ushirika wa rohoni, sio ushirika wa kushiriki, kwa umoja, wakae pamoja, lakini uwepo umoja katika ulimwengu wa roho. Mungu anasema ndipo Mungu ataamuru baraka zitakapokuja. Tunakosa baraka kwa nini? Hatuko na ushirika na Mungu, ndio maana tunakosa baraka. Tunaomba mawe, tunaomba mazuri, tunapewa mawe. Unaomba kitu chema, unapewa jiwe. Uliomba afya, ukapewa magonjwa. Uliomba baraka, ikawa laana. Kwa nini? Huna ushirika mzuri na Mungu. Huna ushirika mzuri. Kwa lazima ili tuone baraka, tuone mkono wa Bwana ukitembea na sisi, unakwenda na sisi, tuwe watu wa umoja. Wa umoja. Ndugu zangu, wanangu, yaani mimi ninapohubiri hapa, nafikiri nahubiri sana, lakini wakati mwingine ni kama nacheza mbele ya maji. Ninaposikia matendo mengine mpaka mimi nahuzunika. Na hayo yanafanyika. Na hayo yanafanyika hapa. Watu wanawakiana tamaa, vijana wangu hapa. Tena wengine nasikia waimbaji wa kwaya kabisa wanafanya uzinzi huko. Margaret mpaka nasikitika. Jana napohubiri na kataa dhambi huku watoto wanaimba kwaya lakini wanawakiana tamaa. Hivi nafundisha pembeni au nafundisha watu wako huko? Nafundisha kama gauni au sketi. Mabinti mmeamua kuokoka? Nauliza mabinti hapa, mmeamua kuokoka? Mmeamua kuokoka kabisa? Nyie mabinti, nauliza tena mabinti, mmeamua kuokoka? Nauliza hivi mabinti hawamo huko? Nauliza mabinti, mmeamua kuokoka? Lakini wako baadhi ya mabinti wanafanya ndivyo isivyo. Na wako vijana wangu waimbaji wa kwaya wanafanya ndivyo isivyo. Nasema hadharani. Naposema haya nina data kamili. Nina data sio za kudanganya, kamili. Sasa ninapofanya mambo mengine maamuzi magumu, msinilaumu. Maana unasikia siku nyingine nikiamua mnaanza mchungaji siku hizi na nikifanya maamuzi magumu, wewe sio mchungaji, atakayehukumiwa ni mimi. Naomba mnisikilize vizuri. Hakuna mshirika atakayehukumiwa kwa ajili ya dhambi zinazotendeka huko. Nitahukumiwa mimi nikikaa kimya. Mungu atanihukumu mimi, hata kuhukumu wewe. Nisikilizeni vizuri. Kwa unapochukua maamuzi mazito ya kutoa mtu hapa, ya kufukuza mzinzi au mlevi, mnyamaze kimya. Mnyamaze kimya. Kuna mchungaji anapenda kufukuza mshirika. Na wauliza tu. Kuna mchungaji anapenda kufukuza mshirika? Mimi nimepigana siku 10, siku 10 hapa, si tupate washirika wapya. Sasa wanakuja hapa alafu wanafukuza ovyo ovyo hapa. Ndio maana waje hapa tuwafundishe, wakae vizuri, waendane na Mungu. Sasa anapofukuza watu wanaanza mchungaji ameonea tu. Kwa wewe unakubaliana na hayo anayofanya eti? Jamani, mnisikilize wanangu, mnielewe. Kama mtu anielewa, tuwezi kwenda pamoja, mtaanza kunishutumu, mtapata laana bure tu. Mimi nataka watu wafanye ushirika na Mungu, waache dhambi. Ndio maana yake. Sasa unasikia wa vijana wanatembea na wasichana humo humo kwenye kundi. Alafu mimi nacheka tu, haleluya tu. Nicheke tu, haleluya tu, dhambi zinatembea. Na wakati mwingine nyinyi mnajua, ndio mnanyamaza tuone pasa atafunuliwa. Kuna vitu vya ajabu ndugu zangu. Kwa nikichukua maamuzi magumu, nikachukua maamuzi wawili watatu kuwatoa hapa, wala msishangae. Msishangae, nawaambia msishangae. Musa, Bwana asifiwe. Hata kama ungekuwa Waliookoka, sio kanisa la wahuni. Kanisa la wahuni sio kanisa, ile ni sinagogi la shetani. Watu wanatenda dhambi wako mle, wanafanya huduma wako mle. Kwani nini maana yake? Nini maana yake? Nini umoja na Kristo? Nini sasa maana yake? Tumeokoka, tumeamua kuacha mabaya, tumetengwa. Mtakatifu maana yake ni mtu aliyetengwa, ameondolewa eneo alilokuwa, akawekwa eneo special kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ndio maana Yesu anasema, Baba, kwa utukufu ulionipa ukaniweka duniani hapa, sikufanya mambo yangu Mungu Baba, nimekutukuza wewe. Naomba na hawa utukufu ulionipa hawa, na mimi nawapa hawa, hawa nawapa hawa, akina Filipo wanapewa huo utukufu wa Yesu, maana kaondoka, ili waendelee kumtukuza Mungu. Tuseme amina. Yaani tuko hapa, kila mtu hapa, kila mmoja hapa aliyeokoka amewekwa duniani hapa kubeba utukufu wa Yesu kwa watu. Yaani unapotembea kule njiani, mama wa Iseni bondeni, Waigee, wa wapi, wa Changapi, wanaona utukufu wa Mungu juu ya maisha yako wewe. Kwamba kwa kweli yule mama ameokoka, yule mama ameokoka, yule baba ameokoka, yule kijana, yule mtoto ameokoka, maana amebeba nuru za Mungu, ana ushirika na Yesu. Akiambiwa mjinga anasema ubarikiwe. Akiambiwa huna maskini anaambiwa ubarikiwe. Hagombani na watu wala hataki kulipa kisasi. Ni mtu ameokoka. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wana ushirika na Yesu, wanaogopa kutenda dhambi. Dhambi ni mbaya ndugu zangu, dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya, dhambi ni uasi. Ole wa taifa lenye dhambi, watu waliochukua mzigo wa uovu. Isaya analionya taifa la Israeli, anaita ole wenye taifa lenye dhambi, wamebeba mzigo mkubwa, wamechukua maovu mbele zangu. Ole wa taifa hilo, ole wa mtu huyo. Lazima tuishi kama watakatifu. Tumewekwa na Yesu, tumembeba Yesu, tuna ushirika na Yesu, tunatangaza fadhili za Bwana katika ulimwengu ulioharibika. Acha ulimwengu uharibike na watu waharibike, lakini wewe itunze sura ya Yesu. Ndio maana wanawaambia hatuendi na wakati, tunaukomboa wakati, maana zama hizi ni zama za ovu. Ukienda na wakati utavaa uchi, utakunywa pombe, utafanya vitu vya ajabu, maana unaenda na wakati. Sisi tunaukomboa wakati, maana zama hizi ni zama za uovu. Ndugu zangu, tuko pamoja? Kama ni dhambi zinatafutiwa staili za kufanya, watu mnaona ulimwengu ulivyoharibika, mnauona ulivyoharibika. Ulimwengu umeharibika, unanuka, umeoza. Unahitaji watu waliookoka waubadilishe ulimwengu huu.
Amen.
Nimesema leo kanisa limekuwa ndio dampo, yaani ndio mahala pa kutupia kila kitu kichafu kinatupwa kanisani. Iwe mitindo ya kucheza kanisani, iwe kila kitu kanisani, misemo mibaya kanisani, kila kitu kanisani. Ndio mahala pa kutupia kila kitu. Hakuna mahala wanasema watu na wao waige vya kanisani, waviige wavipeleke kule nje. Mama Ntambo, wanaiga nini kwetu? Kucheza, kufanya nini? Nyinyi mko hapa Tanzania wenzangu, Sengeli ule mziki wa pwani, ule wa Madera, wale wanawake wanamwagiana na maji, anamwagiwa maji alafu lile dera linakamata. Si mnaona hii ile michezo inayochezwa hapo, si unaona mpaka anainama namna hii, anainama anaweka. Sasa ndio imeletwa kanisani. Mmecheka, si mnaona na nyinyi kumbe. Sasa ndio Sengeli sasa. Sengeli kanisani kabisa sasa. Na walokole kabisa wanamaliza pale, Baba Mungu. Tunacheza sengeli leo, sengeli. Wanawake wa pwani, si kama wanavaaga na nguo za ndani, siwezi kujua mimi. Siwezi kujua. Nyinyi mtajua wenyewe, mtajaza. Lakini mimi naweka box. Sasa wewe utaweka jibu kama ni ndio au hapana kwenye box. Sasa tuende na hao. Tunaiga haya. Wao wanaiga nini kwa kanisa? Nini wanachoiga kwa kanisa? Kanisa limefanya vizuri, watu wa dunia wanajifunza nini? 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 Ndio maana tunakomboa wakati. Zama hizi ni zama za uovu. Nasema hivi ndugu zangu, tufanye ushirika na Yesu. Mama yangu, jitahidi kufanya ushirika na Yesu kwa maneno yako, kwa matendo yako, kwa mienendo yako, tutamuona Mungu. Na kanisa hili watalisifu Kisesa kwamba kuna kanisa moja hapo Israeli watu wake wameokoka, ni wanana, wanampenda Yesu.
Yanashuka